Mtumishi anapaswa kufanya kazi mahala ambapo anadhani anaweza kuwa na tija, ingawa yeye haamui kama mwamuzi wa mwisho. Mwajiri wake pia anaangalia maombi yale, lakini isiwe sasa ni utaratibu wa kuzuia, kuzuia, kuzuia. Human resource mobility is a right of public service employees. Kuzuia, kuna mambo mengi sana yanayoharibika. Unaweza ukawa na mtumishi lakini hafanyi kazi kwa sababu yuko stressed na mazingira. Wewe ukadhani kuwepo kwake kuna tija, lakini hana tija kabisa, kwa sababu umemzuia tu na umemlazimisha kwamba asiondoke. Na haya yanatokea sana kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Tunafahamu kwamba kuna upungufu wa watumishi. Unapotoa lazima unapokea watumishi. Kuzuia bila kusikiliza changamoto na shida za watumishi, pengine lenyewe hili tuliangalia, kwa sababu hata kama madiwani wamesema mtumishi hahami hapa, hawa ni binadamu, wana changamoto mbalimbali. Mtu anauguliwa na mume wake au mwenza wake au mke wake, mtu anauguliwa na wazazi wote, ushahidi upo, ni halisi, ni kweli, na anapaswa kusafiri kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kila mwisho wa wiki au kila mwezi. Kwa uwezo wa mtumishi dhahiri hawezi. Kwa hiyo atabaki ana kinyongo, anaugulia, lakini anateseka moyoni. Kama ni mwalimu, huyo mtoto wako hataelewa, hatamfundisha, na wewe utadhani umemretain pale, lakini kimsingi umeretain tatizo. Kwa hiyo tumieni busara, tumieni sheria, tumieni utaratibu uliowekwa na katibu mkuu kufanya maamuzi ya watumishi kuhusu kuhama. Nilisema siku moja na niliahidi bungeni kwamba ukimweka mtumishi ambaye anataka kuwa na mwenza wake karibu katika maeneo mamoja, kama ni shule anafundisha shule ile na mwingine anafundisha shule ile, kama ni sekondari basi hapa na pale, alafu wanakuwa wanakaa pamoja, mimi naamini kuna tija kubwa sana. Lakini kumkatalia wakati anajua pengine kuna tatizo la kimahusiano, na nyinyi wote watu wazima hapa, mimi napokea kesi nyingi na katibu mkuu anapokea kesi nyingi. Anambia bwana, mimi sina imani na mwenzangu, ndoa yangu inakufa, ndoa yangu inakufa. Meno hakuna kuhama. Wengine wanaona wivu tu kwa sababu wenyewe hawana ndoa, lakini mwenzako anakulilia, nimeacha mtoto mdogo, mume wangu shafanya hivi na mengine siwezi kusema hapa. Wewe bado usikilizi tu. Ndio hayo ninalosema, mobility ni haki, ingawa itakuja kwa mchakato na maelekezo kama ambavyo katibu mkuu ametoa waraka, tuufuate, sio kusema hakuna hakuna. Ili nimedhani niliseme kwa sababu pia sisi linatusumbua, kwa sababu ikija kwetu tukitafakari tukaona ombi lile anastahili kuhama, sisi tunaandika barua kumhamisha, na nyinyi huko mnachukia kweli kwamba tumenyang'anya majukumu yenu. It's not true. Hizo powers mlizonazo zimekuwa delegated kwenu kutoka huku kwa katibu mkuu. Sasa mtu akidelegate ndio kakuachia, anaweza akazichukua zile powers, akidelegate ana uwezo wa kuzichukua.